Kila siku nimekuwa nikilalamika katika hizi mechi mbili, marefa sijui wanaogopa nini wachezaji wa Yanga. Kila mara wachezaji wetu wanafanyiwa faulo kubwa kubwa, lakini hata kadi hazitoki. Mpaka tumefungwa goli moja, wanapigwa mateke ya vichwa, ndio wanaona na wapatia kadi za njano. Kwenye penalty wameipata wao, mchezaji wao hata hajaanguka chini, refa kafunika. Sisi mara tatu wachezaji wametegewa kwenye boksi pale kapeta.
Lakini pale wakati mnajibizana na makamu mwenyekiti wa Yanga Mwakalebela, ulisema wachezaji wenu wamecheza chini ya kiwango.
Ndio, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza chini ya kiwango kwa sababu wanazozijua wenyewe. Na nimetoa mfano, mchezaji Chama mnamuelewa, ndio mchezo wake wa kawaida ule. Ile goli dakika za mwisho zimepita baada ya sisi kusawazisha pale, ule mpira yeye wa kushindwa kufunga ule.
Lakini si
Haya ndio maswali ndio tunajiuliza sasa. Mimi nawaambia nikisema kwamba sisi tuna timu ambayo haitakiwi kufungwa na maana yangu, na inavyotokea mchezo unakuwa kama hivi, basi tunakaa kujiuliza kulikoni. Sasa tutajua tu kwamba yule bwana alishindwa kufunga, mguu unamuuma, au alikuwa anaumwa mfuko au kichwa au nini, atajua mwenyewe. Lakini unakuta kuna wachezaji ambao wameperform chini ya kiwango kwa sababu ambazo mimi bado sijazijua.
Unaweza ukawataja hao wengine?
Mchezaji kama Miquissone mchezo wake ule, mchezaji kama Bwalya sio mchezo wake ule, mpaka mwalimu amemtoa.
Lakini uone kama ni pressure ya game labda.
Inawezekana pressure ya game, lakini hivi wamecheza mechi ngapi zenye pressure zaidi ya hizo? Wakati wanawafunga 4-1, sio pressure game ile? Si wachezaji hawa hawa?
Unaona kuna sababu ya kuwekwa kitimoto hao wachezaji?
Ipo. Ipo. Ipo sana tu. Na watawekwa kitimoto. Usitesha. Kwa sababu hiyo sio mechi ya kutoka draw sisi. Ni mechi ya kuwafunga goli kama 4 vile.